Ndugu mwandishi, swali lako zuri na la msingi na lina faida kwa Watanzania, na ndio maana Yanga mechi zote imecheza zote, kiondoeni, hakuna hata mechi moja kwamba Yanga ina timu uwanjani. Lakini mechi hizo sema hatuchezi kwa sababu endapo bodi ya ligi imekaa hata kesho watoe ufafanuzi, zile sababu zikiwa na msingi tutapeleka timu, na zikiwa hazina msingi ndio moto unaanzia hapo. Narudia, nasema hivi, endapo bodi ya ligi itakaa itatoa ufafanuzi ambao unaonekana una msingi, Yanga hata kesho itatia timu. Lakini endapo itatoka sababu hazina msingi, hapo tena kwa moto unaongeza petroli, tutaanzia hapo. Sisi mpaka tujue ni nani aliyefanya haya, kiburi hiki wanakipata kwa nani? Kama kuna mtu mgongoni ambaye ndio chanzo hiki, tunataka tumtambue, sio tena Tanzania, hatutishani. Mtu akipewa mamlaka yatumie kwa utaratibu, na hata wao wamepewa mamlaka haya kwa utaratibu, kufuata katiba ya TFF, si vinginevyo. Ndio maana tunataka ufafanuzi. Huyo aliyesema hatuchezi, chanzo cha maneno hagusi wala haulizwi, lakini huyo aliyedhulumiwa haki yake ya msingi. Unajua Yanga imedhulumiwa haki yake ya msingi. Mechi ya kwanza na Simba sisi tumecheza, Simba wamepata gawio lao, Yanga ndio tumeandaa timu. Wapenzi wa Yanga kutoka safari mbalimbali pale, ndio msingi wa Yanga ni kupata jasho lake. Yanga haikupata, labda ni hivyo. Haiwezekani tena watu wale wale waendelee kugharamia kitu ambacho wao bado wana uchungu nacho. Hatuna ugomvi na chombo chochote, tunachotaka taratibu zifuatwe kwa maslahi ya wapana wapenda michezo nchini. Basi Yanga itaendelea kucheza michezo kama kawaida. Ndio maana nilitangulia kusema Yanga ina mechi tarehe 18. Yanga ina mechi ya mwisho na Dodoma Jiji. Yanga itacheza fainali ya CRDB Bank. Ndio ueleweke, lakini hii hapa tunataka tupate uchunguzi. Mfano mdogo, kuna watu mikoani huko wanagoma kuzika ndugu zao mpaka wapate ufafanuzi. Ndugu yetu waliomuua nani? Ndio sisi sasa tumegoma ili muelewe. Lakini sio kama kwamba Yanga hii ni klabu ya michezo, tutaendelea kucheza michezo kwa utaratibu maalum, tuko tayari, si vinginevyo kwa janja janja. Ndio maana ulitangulia kusema hatupotezi pointi, na hakuna mtu atakayefungiwa hapa, ili kwa jamii. Vinginevyo narudia kauli yangu ya mwanzo, nchi hii mpira utachezwa. Kama ndio kwenye mahakama za Kiswahili za kawaida, tutakwenda kusindika hapo. Sio mara ya kwanza, ilishatokea hapa FIFA wakashuka, lakini wakashuka. Na kufunga katika mchezo wa mpira, kinachobana mtu kwenda mahakamani ni sheria 17. Tuziweke vizuri hizi. Masuala ya utawala, watu wanakwenda mahakamani washafungwa. Kishafungwa na FIFA, UEFA, hapa ndani sina sababu ya kuwataja. Kwa sababu wengi wao ndio hao washakwenda jela. Haitakuwa mara ya kwanza Yanga wao.
Kuna swali lilielekezwa kwangu, lakini pia nikutoa wasiwasi kwamba hoja za Yanga sio hizo tu. Yanga ametoa hoja nyingi kwenye barua yao ya tarehe 9. Kwa kama zitatekelezwa, sisi tunacheza mpira, hatuna tatizo. Ameniuliza, mmekwenda kasi, mmerudi kasi, Yanga amefanya nini huko kwenda TFF au ni hivi? Baada ya Yanga kesi yetu kule kasi kurudishwa kwamba tuanzie kwenye mamlaka za nyumbani, Yanga ametoa taarifa kwamba hatutakata tena rufaa, na tulifanya hivyo baada ya kuona kwamba barua yetu ya kwanza tumeeleza kwamba hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Huo ndio ukweli. Na rais wa shirikisho alipotoka nje kurudi Tanzania, kwa sababu tarehe 8 alikuwa hayupo. Aliporudi, badala ya kuwaita Yanga na bodi ya ligi kukaa pamoja kujua tatizo ni nini, akawa na upande, akaanza kutoa matusi, lugha chafu na kejeli kwetu kwa kututaka tukacheze sinema tuache mpira. Kwa hiyo tukaona kwamba hatuwezi kupata rufaa kwenye chombo ambacho tayari washaamua kwa na upande. Viongozi kusema hatuwezi kukata rufaa na hatuchezi mechi. Ukawa msomo wa klabu.
Hatukati rufaa na hatuchezi mechi mpaka maelezo yetu ama madai yetu ya tarehe 9 yatimizwe. Sasa kwa sababu hatukwenda, tumetoka kasi, tukaambia turudi kwenye mamlaka za nyumbani. Mamlaka za nyumbani ndio hizi zishakuwa na upande wao. Tukaona hakuna sababu ya kukata rufaa. Kamati ya utendaji wakatoa taarifa kwa umma na wote mmeisoma kwamba hatuendi, hatukati rufaa na hatutacheza mechi. Kwa rufaa tukukata na hatutakata. Sababu yetu wanayo. Barua tarehe 9 wanayo. Nini Yanga wanachokitaka wanacho. Wakitekeleza siku wacheze mpira. Vinginevyo hiki ambacho nimuuliza mzee hapo kwamba je, baada ya tarehe 15 hizi nyingine mtacheza? Ni kuhakikishieni tarehe 15 ndio itakayotoa mwongozo wa tarehe 18. Sikiza vizuri hapo. Tarehe 15 ndio itakayotoa mwelekeo wa tarehe 18. Kwa nini nasema hivi? Ikitokea tarehe 15 wameingia pale uwanjani bodi ya ligi, hao wenzetu marefari wakasema Yanga ananyang'anywa pointi 15, ligi imeishia hapo. Ligi imeishia hapo. Nisikize vizuri. Kauli yetu kama Yanga, hatuna mambo bodi ya ligi. Hatuna mambo bodi ya ligi. Sasa ikitokea tarehe 15, ndio nimesema hapa, hatutanyang'anywa pointi yoyote ambayo tulipata kwenye jasho, kwa jasho uwanjani. Ikitokea tarehe 15 wameingia marefari wao pale, wameingia makamisa wao pale, kila kitu kimekamilika, Yanga hatupo. Wakasema Yanga ananyang'anywa pointi zake, Simba anapewa pointi 3, Yanga anashuka pointi 15. Ligi ya nchi hii imeishia hapo. Huo ndio mstari wetu. Nini kitafanya? Nini kitaendelea? Tutaitana hapa. Nini kitaendelea? Tutaitana hapa, tutajuana hapa baada ya siku 15. Ndio tunasema hainyang'anyi pointi yetu hata moja. Na wakitaka wafanye hivyo, wakitaka wao wafanye hivyo tarehe 15. Unalikumbuka la kwako?
Swali langu la kwa upande wako,
Tuwe watulivu.
swali lako kwenye kiti chako nilitaka nikuulize hivi ifuatavyo kwamba Yanga hawaendi tarehe 15, tayari tushalifunika hilo, imepita. Mpo tayari Yanga kupoteza ubingwa msimu huu?
Ndio jamani, viongozi wanajibu maswali. Yanga oye! Yanga oye! Nadhani swali lake mmelisikia. Bingwa anapatikana kwa wingi wa pointi kwenye nchi hii. Yaani ukiziangalia zile kanuni za mashindano kwa ujumla wake, bingwa atapatikana kwa wingi wa pointi. Mpaka sasa Yanga ndio ana pointi nyingi kuliko klabu nyingine yoyote, si ndivyo? Ambacho nitakacho kujibu kwamba Yanga ipeleki mechi tarehe 15. Baada ya tarehe 15 njoo tuulize Yanga haijapeleka pointi, pointi zao zinaendaje, si ndivyo? Na nataka nikuthibitishie bingwa wa nchi hii hatopatikana kwa kubebwa. Yaani kama kuna watu wanajidanganya kwamba Yanga haji atuendi tarehe 15, kuna timu wataitengenezea mazingira waipe pointi 3 ichukue ubingwa. Nchi hii bingwa hatopatikana bila mpira kuchezwa. Na amezungumza hapa mratibu kwamba tarehe 15 ukifanyika ujanja ujanja, basi ligi haito ndio itakuwa imeishia hapo. Yaani kwa maana Watanzania watarajie kwamba msimu wa 2024-25 Tanzania hakuna bingwa. Yaani kutakuwa hakuna, alafu wao ndio watajua nini watakachofanya. Tena sio wao watakaochukua nafasi zao. Yaani hili tunalizungumza kwa sababu sisi wa Tanzania, si ndivyo? Tunajinasi tuko zaidi ya milioni 35 kwenye taifa hili, si ndivyo?
60 ni kwa maana ya raia wote kwa ujumla. Waliobaki watagawana, kuna Majimaji, kuna Tukuyu Star, maana Tukuyu Star na mashabiki, Mbeya City na mashabiki, si ndivyo? Sisi tuko 35 milioni. Tunachozungumza ni kwamba kama watataka kufanya wanachotaka kukifanya, watakuwa wanajidanganya wao. Yanga itaendelea kuwepo, itaendelea kuwa bingwa wa nchi kwa miaka mingi, lakini wao hawatakuwepo. Inawezekana sisi watatu tusiwepo, lakini wao hawatakuwepo. Sisi tunachosimamia kwamba tunataka haki itendeke. Tunaamini kwamba mpira uliahirishwa, dabi ya tarehe 8 iliahirishwa kihuni, kwa sababu ukiangalia regulation za FIFA kuna sababu tatu tu za kimsingi za kuahirisha mechi masaa machache kabla ya mpira kuchezwa. Aidha hali ya hewa kwa maana ya mvua hiyo imenyesha nyingi, kuna tetemeko la ardhi, si ndivyo? Kuna sababu za kivita kwa maana kumetokea machafuko uwanjani, watu wamepigwa bunduki watu watatu wanne. Hiyo ni sababu ambayo lazima mpira uahirishwe. Sababu ya tatu ni kifo, kiongozi wa juu amefariki, kocha amefariki, mchezaji, daktari wa timu, mechi inaahirishwa. Lakini kinyume na sababu hizi tatu, masaa mawili kabla ya mpira, zilizobaki zote ni sababu za kiuni. Huwezi ukasema eti kuna viashiria vya vurugu. Vurugu ikifanyika uwanjani, timu inanyang'anywa pointi. Tumeona timu ikirusha makopo, kuna vile nini watu na juzi niliona kuna timu imetozwa faini milioni 5. Zile ndio vurugu za viwanjani, kwa sababu vurugu za viwanjani wengine bunduki, kuna ulinzi pale, mnakaguliwa ndani, hakuna mtu kuingia na silaha. Kwa hiyo katika sababu ambazo wanaziainisha sijui viashiria vya rushwa, viashiria vya rushwa kwa nani? Hivi vilikuwa ni ripoti ambazo zilikuwa zitolewe kwenye kamati ya masaa 72 baada ya mechi kuchezwa, lakini sababu walizozichukua wao na kwa sababu wanajua wao nini walichokifanya, wakailisha mechi kiuni. Eti tuna taarifa sijui ya uvunjifu wa amani. Taarifa ya uvunjifu wa amani, kama kamanda Mlilo akasema kulikuwa hakuna uvunjifu wa amani, wewe umepata wapi hizo taarifa? Taarifa ya uvunjifu wa amani inatolewa na jeshi la polisi, sina mduto, si sijui na kamati ya masaa 72 wanapata wapi hiyo mandate, hiyo power authority ya kufanya hicho walichokifanya, wanakipata wapi kwa kanuni zao? Si ndivyo? Kwa hiyo mpira uliahirishwa kihuni kwa sababu kilichotokea tarehe 8 tarehe 7 usiku hakuna Mtanzania asiyejua. Meneja wa uwanja akishirikiana na Suma JKT na jeshi la polisi wamezuia watu wasiingie uwanjani, ambazo hizo sababu hata zikija kikanuni, kama ilikuwa ni timu mwenyeji anaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni. Kanuni ziko wazi, timu mwenyeji akimzuia timu mgeni kuto kufanya mazoezi anaadhibiwa kwa namba moja, kuna faini kati ya 500,000 mpaka milioni. Namba mbili, kuna karipio, kuna onyo, shughuli imeisha hapo, mpira uchezwe. Sasa eti mtu hajafanya mazoezi ya lisali moja anakuja na excuse kwamba eti nimefanyiwa vurugu, nimezuiwa kwenda uwanjani. Alikuzuia nani? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye mpira wetu vinaendeshwa kiubabaishaji, kimazoea, kujuana, simu zimekuwa nyingi, fanya hiki au baadaye tutawalainisha hivi. Yanga ilainishwe kwa simu. Yanga tunataka tusimamie taratibu zile zile tulizojiwekea. Waje hapa na kabla lao la kanuni za msimu wa ligi. Hizi waandishi wa habari watakuwa wote muwe nazo. Waje waziainishe. Sababu hii adhabu yake ipo kwa mujibu wa kanuni, sio kwa mujibu wa mtu kutoka nyumbani kwake. Sasa haya mazoea tumesema basi. Sisi ni Watanzania, kila mmoja amezaliwa kuwa kiongozi. Ni wakati gani na sehemu gani ni jambo la muda. Kwa hiyo kwenye hili Watanzania sisi kama Yanga hatuna hofu na jambo lolote. Hili tunalofanya tunajua liko ndani ya uwezo wetu. Yaani hiki tunachokifanya ambacho umma unatakiwa ujue kiko ndani ya uwezo wetu. Hatutotishwa na mtu, hatutobabaishwa na mtu. Tunachotaka kile tulichokubaliana kwa mujibu wa utaratibu kifuatwe, mpira uchezwe. Sisi timu yetu tulishasema tangia mwanzoni mwa msimu tunao uwezo wa kucheza na mtu yote tukamfunga mara zote anazotaka, kwa sababu sio tunazotaka sisi, anazotaka yeye. Akitaka kwa mwaka tumfunge mara tano tutamfunga, sikaja mwenyewe. Kwa hiyo hii sisi hatujawahi kumhofia, wao wenyewe wanajua hatujawahi kuwahofia wala kuogopa. Hata tukisema mechi bwana, taratibu Yanga zimefuatwa ni hizi, au watu wamewajibishwa, sijui hao wameondolewa, sijui iko hivi, tunaomba mechi mcheze saa 9 usiku, sisi tuko tayari, kwa sababu timu yetu iko mazoezini, ipo kwenye utawali wa kucheza muda wowote ambao mamlaka zitataka, lakini kwenye utaratibu ambao tutasema huu ni utaratibu, kila Mtanzania anaona huu ni utaratibu. Kwa hiyo tusifichane fichane, tusikate kate kona. Young African wako tayari kwa lolote, kwa sababu uwezo wa kuyakabili, sababu ya kuyakabili na sababu ya kukabili hicho ambacho kinakuja mbele yetu tunazo. Kwenye hilo wala hatuna shaka.